Bana tayari amesha kuchukua Crown FM.
Biashara ni biashara, lakini
Upo mkataba upo haupo haupo?
Ni biashara bali biashara ni biashara.
Au sio? Tu bana Dida bwana, Doto amekuwa akimwandama sana. Magari bwana anasema dada yetu bwana anasuluhisha ndoa lakini yeye mwenyewe zake zimemshinda. Dada yako lakini utina na lolote. Babu, kuna kitu gani hapa kinaendelea?
Bwana Doto kama Doto bwana, blaza yetu bwana, Doto ana ile ni nani tunaita nini bwana, yani kama mambo alichoma. Sasa Doto hasira zake zilikuja baada ya sisi kumchomoa hela pale juu siku ile alivyokuja mzazi mwenzie. Mzazi mwenzie kuja kutaji mahitaji. Kwa hiyo tukashadadia na Dida naye alishadadia sana, na Dida tukampa yeye ndo ukijumbe kwamba pesa za yule bibie zikiisha yeye ndo atakuwa anazichukua kwa nani? Kwa Doto. Umeshalifahamu vizuri kwa Doto, ili tukajua tumemaliza, kumbe Doto ndio limemweka. Kwa hiyo sasa akaja akaleta sasa mambo ya kulea familia na ndoa yameingilia na wapi na wapi. Kwa hiyo of course Doto unajua katika ile njia tu kuna nini maumivu, kwa sababu siku ile kabla ya Doto kuanza kumwataka kumuongelea Dida pia ilikuwa ni baada tena Dida kumfuata kumwambia bwana, ada uliotoa imefanya nini? Imeisha.
Imeisha.
Doto akamwambia yani mambo ya familia wewe yakuhusu. Dida akasema mimi yanihusu vipi wakati ushakubaliana kule juu kwamba bwana mimi ndo nitakuwa nachukua, mimi ndo kijumbe wa kufanya nini? Wa kukusanya.
Sanya.
Kwa hiyo Doto akamwambia mambo ya familia yangu sina na nini, ndo akaanza kumletea zile pigo kwamba bwana nini na nini na wewe ndoa nini na nini. Kwa hiyo Doto ni hasira tu kwa sababu ya nani? Ya sisi tulimchomoa na tulimchomoa ili tulifanikisha mtoto alipata bima, mtoto akaenda shule, mtoto akawa anapata mahitaji. Lakini sasa popote alipo Doto tunamuomba tena kama ambavyo tulikubaliana, ada imekwisha, kwa hiyo tunaomba tena ili mtoto apate tena ada nyingine. Yaani sisi hatuachi kukukumbusha kuhusiana na dada. Na mkusanyaji ni nani? Ni Dida. Na uwezi amini Dida bado anamtumia message Doto, amuongelea amuulize chochote. Anamwambia tu bwana, kama tulivyokubaliana ada ya mtoto na matumizi kule imefanya nini? Yamekata. Maana Doto alisema anatoa 5,000 kila baada ya siku kadhaa kwa ajili ya mtoto kula. Kwa hiyo hatukuziona tena.
Tutegemee Dida baadaye atakuja naye react kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sasa unajua. Maana kila siku akiulizwa anazungumzia hili swala.
Kwanza nikuibie tu siri, unamfahamu Dida vizuri. Dida nafikia nasubiria tu mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe. Ukiisha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi anajibu.
Kuna kitu hapa tukitegemea.
Diamond anasemaga chuma kwa chuma cheche. Ushanifahamu vizuri. Yaani baada ya mwezi wa Ramadhani chuma cha chuma. Mimi mwenyewe ni I can't wait. Wazungu wasemaga can't wait.
Unaisubiri kwa hamu.
Can't wait. Unajua pale kuna kitu kinaitwa bakora za Dida. Sasa hizo bakora sijui zinatoaga watu machozi hizo.
Acha.
Ha, ukipigwa bakora.
Unachambua kwanza nywele mpaka
Kwa mimi mwenyewe can't wait kwa sababu unajua ni kama Dida ni kama saizi kama unamjua nyoka kobra yule. Anakuwa anajaa sumu inajaa hapo. Inabidi kila anavyoongea sumu inajaa hapo. Akijaa sasa, yeye kama kwa jaa hapo.
anakipita.
Shefa vile anajaa hivi nyoka kobra. Kwa hiyo ikifika sasa hiyo ikimaliza tu Ramadhani ile tu ile unapigaga uradi ule asubuhi ule kabla ya kwenda kuswali ule.
Imeisha.
Sasa semaga ni sunna kufungulia afu ndio uende ukaswali. Asa hizo nyoka tatu afu ndio tunaenda kuswali sasa. Kwa hiyo tusubirie umtanange bado mbichi, bado wa moto.
Wa moto. Unadhani ataweza hapa? Maana yule nani yuko vizuri pia Doto.
Sasa wewe subiri, wewe unajuaga pale.
Patawaka.
Wewe unajua kwa sababu Doto anachamba mwenyewe hivi hivi, Dida anachamba na biti.
Chambika.
Anachamba na taarabu.
Anakupunguzia kidogo na kudeshi kidogo mara anakupiga tena.
Alafu kuna taarabu yake nimeona ndo anaisikiliza sana sasa hivi Dida. Ni kama anajiandaa.
Anaipiga tisa.
Inaitwa sina muda huo sina. We, sina muda huo sina. Kila mtu kumkuta kaiweka hiyo.
Kama kuna Doto huko.
Sasa hapo ndo ataanza kushusha sina muda huo. Si unajua hatari, tusubirieni jamani. I can't wait.
Can't wait.
Can't wait.
Chief alizungumza kwamba Diamond kama nimekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anabania, anafanyaje na nini. Do you think kuna kitu kipi hapa kati ya Diamond na Q Chief na au ma legend ya kwenye game yetu? Unahisi ni kweli Diamond anavyozungumza vile yuko hivi au ni kitu vipi hapa, tunaweka vipi hili swala?
Tatizo la Kitanzania, Watanzania wengi na vijana wengi hatupendi kuona mtu anamfanikiwa. Mtu ana maendeleo, mtu anafanikiwa, ipo hata mtaani, hata wapi. Inawezekana umestruggle na mwanao ndo V Galaxy unataka unafanya michongo yako. Mwanangu kazana, pambana mwanangu. Nakwambia pambana, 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 mambo yameenda. Ni pambana mwanangu, umeamka. Mimi nakuaminia ila unakuja kutoboa, unakuwa na mpira wako. Mwana huyo yule alikwambia kwamba pambana ndo anaanza kukua. Kwa hiyo kimsingi tujifunze tu kutoka kwa blaza zetu. Sasa sisi vijana tuliobaki tumeona mfano hai, ituje na sisi tukatukana watu tukizeeka, tutafute hela mapema.
Ili tupunguze makasiriko tukiwa watu wazima.
Hongereni pia Mashamsham bana, watu mnaendelea kununua mindinga tu kwenye kipindi.
Bwana, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Ukiona maendeleo yanatokea ni kitu kizuri kabisa, na unaambiwa ufurahie maendeleo ya mwenzako, umuombee dua, kwa sababu na wewe pia zamu yako itafanya nini? Itafika na maisha yataendelea. Kwa hiyo na huwezi kufanikiwa kama hujamuombea mwenzako aliyofanikiwa mafanikio mazuri. Naam.
Hivi kwa nini gari za Juma watu wanazitia mashaka sana? Yaani Juma akiweka gari yake pale watu wanasema ah, bana itakuwa hivi na hivi, sio yake, kanunuliwa. Kwa nini hizo shaka zinakuwa ni nyingi sana? Kwa nini inakuwa hiyo?
Yaani kwamba
Watu wanatilia shaka sana gari za Juma, yaani mpaka vielelezo viwe vingi pale na nini.
mpaka ajielezee.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwanza tatizo moja la Watanzania ambalo nafikiri hii ipo katika wanadamu haswa, lakini nimeliona sana Tanzania kwamba hatuamini katika kitu, katika matokeo ambayo mwenzetu anayafanya. Kila mtu na namna yake ya kufanya saving kwenye pesa. Kila mtu ana namna yake ya kuweza katika njia yake kupita pate hiki, na ndio maana unaweza ukajikuta nyie kwenye ofisi moja wote mnalipwa shilingi 100,000, lakini mwenzako anaweza kawa anajibudget vizuri, ana maendeleo mazuri kuliko wewe ambao wote mna mshahara wa aina hiyo moja, shilingi 100,000. Hiyo yote ni kutokana na discipline ya mtu katika kutunza na hela, lakini katika discipline ya mtu katika utafutaji wa kawaida. Umeshanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kwanza niwaambie tu, kujielezea unajielezea kwa watu ili weje wakati maisha ni ya kwako. Kwa nini mimi nijielezee tu umeniambia ah, babu Idi hiyo gari sio ya kwako. Nianze kuna kutafuta madocument, mmeona jina, mmeona nini? Kwa unajielezea ili weje? Wewe kama nani nikuelezee mimi wakati yale ni maisha yangu. Kwa hiyo wazoee vielelezo, kwa sababu tumezoea kuona gari kama zile, tumezoea kuona mtu akipiga maendeleo basi anakuwa na umri fulani au anakuwa na cheo fulani. Unajua nao wanasiasa wametuharibu, unajua eh. Ukionekana na mpira fulani mzito, zamani ilikuwa hata clown ukiwa nayo inakuwa tatizo, lakini sasa hizi watu wanauliza bwana clown kaitwa wapi na nini, kumbe tumeshajengewa katika mfumo fulani bwana kwamba kuna vitu hivi kwa ajili ya watu aina fulani, kuna vitu hivi hakuna. Ukianza kutafuta Mwenyezi Mungu ukimtanguliza mbele, kila kitu kinakuwa mfumo wako unapinduka wenyewe. Umeshanifahamu vizuri eh? Na ndio maana sasa hivi kuna mentality moja kwamba ukianza gari, kwa mfano mimi wakati nanunua gari, mtu anataka nianze na Vitz au nianze na Passo au nianze na EST. Sasa hivi ukianza huko, watu waanzi huko, wanaanza huko. Sasa wanaanzia huko, siwezi kuanza unalifumua unalisanua.
Anzia huku.
Kwa hiyo sometimes tuna nani. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio of course Juma mwenyewe anajua na Mungu wake kwamba yeye kaipata wapi, kafanya vipi, lakini sisi tunachokipongeza ni juhudi kwamba amethubutu, ameweza kununua gari kama ile ambayo tulikuwa tunaona tu mtu akishastaafu bunge au mbunge ndio tunamuona nalo dude.
Juhudi. Anajipongeza nalo.
Lakini sasa hivi wakiweka hapo Juma unaweza kama waziri anashuka bwana, umeshanifahamu vizuri. Na ile gari ni ya mashamsham. Ile gari ni ya mashamsham.
Watu wote pale uruhusu kuipanda.
Tumechangia, ni gari ya mashamsham ile. Ile gari ya mashamsham.
Hivi kwani utangazaji kiasi gani watu wanapata? Yaani hizo ndinga watu wanajiuliza bwana, kwani utangazaji pale Wasafi wanapata pesa gani?
Obvious, kusema kweli pesa tunapata. Pesa zinapatikana.
Juma kama kiasi gani anapokea kwa mwezi?
Sasa huwezi kutaja mshahara wa mtu.
Watu toka approximate pale katikati ili walinganishe na ndinga yenyewe, yani kwamba hii itawezekana.
Yani no, huwezi kutaja mshahara wa mtu, lakini kila mtu ana vyanzo vyake. Juma ana vyanzo vyake, ni mfanyabiashara. Anafanya biashara, anafanya michongo yake mengine. Kwa hiyo kila mtu usikae kibwege wewe kama umekaa tu hapa kumhoji Babu Idi ukimaliza unaenda kulala utajua mwenyewe sasa umeshafahamu vizuri.
Ndiko utasha kuzisikia.
Utasikia kuzisikia, lakini wengine wenzako kuna kubeti, sasa hizi una beti. Mwezi mtukufu ungenikuta na mkeka wangu nimeonyoosha namna hii baba.
Ndio. Onyesha milioni 200.
Watu wanafumua vizuri, umenielewa vizuri, mkeka nini na nini, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kila mtu tujifunze kuwa na vyanzo vingi vingi vya pesa.
Vya mapato.
Bongo.